Wanawake ni hodari sana ya kuiba watoto. Mume akimchukia tu anachukua watoto wote wale. Ni kweli eh? Uwezo huo mnao? Mawakati mna uwezo wa kumnyang'anya mume watoto, uwezo huo upo. Na kama uamini, hata wanyama, muangalie jogoo. Jogoo aweza kuwa kuna kuku nyumbani pale wamezaa pamoja, wakati wa kulala, hata wakati wa kutembea, jike ndo lina watoto wote. Kipindi cha baridi kawaingiza kwenye mabawa yake yule kuku wa kike, mpaka wengine wanatoka, lakini awavutavute. Jogoo kaka peke yake, hana mtoto, mtoto mmoja hana. Hii ni aina fulani ya wizi mwanamke anamfanya, na hasa watoto wa kiume. Mwanamke na mtoto wake wa kiume, akili yake yote, nguvu zake zote anaziingiza pale kumwandaa mtu ambaye mwanajeshi wake wa kuja kumfanya amkomboe. Mara nyingi sana mwanamke anapenda watoto wake wa kiume sana, na maandalizi yake yanakuwa makubwa, japo baadaye inakuja kumdhuru kwa kuja kuporwa na mtoto mdogo ambaye kafunzwa usiposikia akuchape na waya. Adharrat almar'atu nafsaha, wakati chuki zake na mume akazibebesha kwa watoto, baba yenu kadha, baba yuko hivi hivi, akawaingiza chuki mpaka watoto wakamchukia baba yao. Ukisoma katika baadhi ya uquq za watoto wengi wa kiume, mama ndiyo sababu na ndiyo chanzo. Mama akaiba watoto, baba akabaki peke yake, lakini mwisho wa yote hawa watoto kwa kuwa hawakupata malezi ya pande mbili, kama alivyosema Khawla, in dhamamtu ilayya ja'u wa in dhamamtu ilayhi dha'u. Khawla anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimezaa naye, nikisema nibaki nao mimi hawa watoto watakuwa na njaa, siwezi kuwatumika, siwezi kuwalisha. Wa in dhamamtu ilayhi dha'u, na nikimwachia yeye hawezi kutoa matunzo ya watoto, nifanyeje ya Rasulullah? Mwanamke huyu anajua mtoto anahitaji baba na mama. Mwanamke wa leo huyu ni mzungumza aliyejidhuru, amebeba tabia ya kuona kwamba watoto ni wa kwake na ana uwezo wa kumnyang'anya mume wake watoto, na huu ni wizi mbaya unakuja kufanya watoto baadaye wamepata malezi ambayo si sahihi, wanakuja kumdhuru huyu mwanamke.
لم أرى عيني.